Hii Simba.
Hizi ni culture ambazo watu wengi wanapenda kuzivaa, na hapa ni Vingunguti Mtambani, wilaya ya Ilala, lakini eneo linaitwa kwa Kawambwa. Basi moja kwa moja yuko mtaalamu wa kutengeneza hizi shanga hapa.
Natarija Duma.
Faida yake ni ipi na hasara ni ipi?
Ndo kama hivi tunapata riziki ya kula, kufanya mahitaji mengine mengine, na hasara,
Halo?
biashara iko si hasara.
Halo?
Unaweza kumpa mtu akusaidia kutengeneza, kaja akakwambia labda rangi hii haitoshi, ukamuongeza nyingine, kumbe na yeye kule unategemea upate labda dazeni 5 6, anakuambia mimi dazeni zangu 4 shanga ziko hazijatosha.
Eh. Wa salam. Takuja kuchukua.
Kumbe nyingine kashaziweka kwa ajili ya na mwenyewe anafuma anaziuza.
Kwani uko wapi?
Kwa hiyo hasara ipo.
Kwa hiyo ni anachakachua hapo.
Yeye yuko ofisi ya kata pale.
Harakati za mtu mweusi hizo, anataka kazi lakini huku huku
Eh, ndio alipo.
Anachakachua.
uaminifu sasa hapo inakuwa hamna.
Ipo hamna. Hata katika vipimo vya kupima, unaweza kumpimia mtu, lazima inatoka zake, lakini bado atakwambia tu haitoshi.
Na wateja wako wakubwa ni kina nani hasa?
Wateja wetu wakubwa Masai, madukani humo tunapeleka. Hapa wanakuja na madukani tunapeleka.
Kama hiyo ulioshikilia moja mnauzaje hiyo?
Hii. Sisi hapa jumla tunauza 500.
Kama hivi mtu akitaka.
Hichi 1000.
Kama hapa mimi nikitaka moja 1000.
1000.
Naona mnatengeneza za kila rangi, naona na za Simba.
Hadi Yanga ipo.
Za Yanga ziko wapi? Maana naona za Simba tu.
Za Yanga
Yanga iko wapi?
hizi hapa hizi ndogo ndogo hizi. Za Simba ndo kubwa.
Kwa nini umetengeneza kubwa za Simba, Yanga ndogo? Kuna upendeleo hapa?
Hamna upendeleo, ila tu hizo hapo kubwa nazo ndo kubwa zake zinatengenezwa na hizo hapo ndogo zake zinatengenezwa. Kwa hiyo mahitaji ya mtu anavyohitaji.
Kwa hiyo na za Yanga kubwa kubwa zipo.
Ipo na hata wengine hapo ukitengeneza wenyewe wanazo.
Mtazamaji, nitazungumza na wafanyakazi wanaoshughulika na hizi shanga.
Naitwa Jumanne A. Shirwa.
Kitu gani kilikuvuta sana kwenye kutengeneza hizi?
Na hali ya uchumi jinsi ilivyo, kila mmoja anapita katika ubunifu wake, yani ili angalau yani apate tonge liende kinywani. Kwa tumehamasika baada ya kupata mafunzo haya ya ujasiriamali na kutengeneza hizi kacha, na sasa hivi ndio biashara kubwa tunaifanya katika maeneo haya. Mafundi ni wengi kama walivyosema, tunakuja tunawafundisha hapa hapa, nao wanapata uzoefu, wanatengeneza, tunawalipa ujira kidogo, na sisi tunachukua tunaenda kuuza katika masoko mengine.
Wanafunzi mnawapokea ambapo wanajifunza kwa siku ngapi?
Kama wiki moja, wiki mbili, kama kichwa chake kizuri anakuwa ameshajua ufundi.
Kama kichwa kigumu?
Hata mwezi unafika anakuwa bado hajaweza kutengeneza. Sababu sio kazi ndogo kama unavyoiangalia yani. Maana ni ubunifu, rangi, kuchanganya rangi na ufundi, kona kona zake hizo, mara Simba, mara Yanga kama unavyosema mwenyewe. Kwa hiyo inachukua, kama kitu chako sio kizuri, inachukua muda mrefu kujua yani. Lakini
Na malipo yake inakuwaje ili mtu aje ajifunze hapa?
wanafunzi tunawapokea bure, tunawafundisha bure, tunawafundisha yani, kwa sababu ni kazi zinazotumia nguvu kidogo yani.
Bure?
Tunawafundisha, wakishapata uwezo wanafanya kazi ambayo na sisi tunazichukua zile kazi zao, tunawalipa ujira wao, sisi tunaenda kuziuza.
Hizi shanga mnazipata wapi?
Shanga tunanunua Kariakoo.